Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'd, ndugu yangu mfuatiliaji, na kuhusia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumwogopa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Naam, imma insha Allah, somo letu la siku hii ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni somo ambalo la faraja ya hali ya juu, ni somo ambalo litakuwa lina faida nyingi sana. Walakin insha Allahu ta'ala innana al-yawm insha Allah sanaishu ma hadhihi darasa. Leo insha Allah tutaishi na hii darasa adhim kabisa. Kwanza kabisa ni somo ambalo litaweza kukusaidia, na tumeweza kulitoa somo hili na tuna imani hiyo kwamba litakusaidia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, dawim ala hadha taratib kullu sabah tatarakab ala fawaidin adida. Leo tutaishi na hizi faida ambazo insha Allah utakapokuwa ni mwenye kudumu na faida hizi, basi insha Allahu ta'ala utakuwa ni mwenye kupata faida nyingi sana katika maisha yako, tena fawaida ambazo hazina faida ambazo hazina idadi, faida nyingi sana. Tunaposema faida, hunaka faidatan au faidatani. Leo tutaishi na faida mbili katika faida zote na faida nyingi juu ya hiki kitu ambacho tutakachokielezea hapa leo katika darasa hii. Lakini kwa kuwa ni nyingi sana faida, hatuwezi kuzimaliza zote kwa namna moja au nyingine, isipokuwa leo tutaishi na faida mbili tu biidhnillahi taala. Wama hiya, ni zipi hizo? Au wama huma, ni zipi hizo faida mbili? Faidatu dhihabi lfaqri au takhallusi min al-amradi, faida ya kile kitendo cha kuweza kuondosha au kuondosha kabisa ufakiri na kutakasika na maradhi ambayo yasiyokuwa na sababu maalum. Ai ziyadatu riziki fil aish, ziada ya riziki, kuzidi kwa riziki katika upambanaji na utafutaji wa maishi, wa takhallus min al-amradhi, na kutakasika kabisa na maradhi ambayo yasiyokuwa na sababu maalum. Naam, ndugu yangu, nakusudia kitu gani? Utakapoishi na huu utaratibu, miongoni mwa sababu nyingi ambazo zitakazokufanya wewe utakuwa ni mwenye kufanikiwa katika utafutaji wa maisha, lakini na riziki kuwa karibu na kuwa nyepesi katika utafutaji, na pia wahakadha maradhi, yapo maradhi ambayo yanayoweza kukusumbua kwa namna moja au nyingine, au yapo maradhi ambayo yataweza kuingia na kukusumbua na kuleta mushkili, kukufanya hata uko kupambana katika namna ya kutafuta riziki ukiwa katika maradhi, basi inakuwa ni hata harakati nyingine ni zenye kukulala. Sasa utakapodumu na huu utaratibu, basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake utaweza kutakasika, lakini na kuwa katika hali ambayo ni ya usawa kabisa. Ni vipi na ni upi huo utaratibu? Takra'u ayatul kursiyu, kwanza utaisoma ayatul kursiyu ambayo ayatul kursiyu inapatikana katika surati Bakara aya 255 sikosei, na aya 256 inayofuata na aya 257 inayofuata mbele yake. Aya tatu hizi katika surati Bakara utakuwa ni mwenye kuzisoma. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Utaisoma hiyo mara moja tu, alafu la ikraha fi ddin qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Utaisoma hiyo aya mpaka mwisho, na aya inayofuata inasema Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, mpaka mwisho aya hiyo. Kisha baada ya hapo utakuja utasoma qul huwallahu ahad mara tatu. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Utaratibu utaufanya kila siku. Kisha utasoma surati Falaq mara tatu. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Kisha utakuja utasoma sura inayofuata, surati Nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Utasoma mara tatu. Naam. Kisha baada ya hapo utakuja utasoma na hii dua inayosema asbahna wa asbaha almulku lillahi rabbil alamin, asbahna wa asbaha almulku lillahi walhamdulillah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm wa khaira ma qablahu wa khaira ma ba'dahu wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa sharri ma qablahu wa sharri ma ba'dahu. Allahumma inni a'udhu bika min al-kasari wa su'il kibar wa a'udhu bika min adhabin fi nar wa adhabin fil qabr. Utasoma hiyo mara moja tu. Kisha baada ya hapo utakuja utasema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Utaisoma aya hiyo, dua hiyo mara moja tu. Kisha baada ya hapo utakuja utasema raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyya. Utaisoma hiyo mara moja, mara tatu, utaisoma mara tatu. Kisha unakuja unasema Allahumma inni asbahtu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshika wa malaikataka wa jamia khalqika annaka anta Allahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Utaisoma mara nne. Kisha utakuja utasema Allahumma ma asbaha bi min ni'matin au bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika laka falakal hamdu wa laka shukr. Kisha utaisoma hiyo mara moja. Kisha ndugu yangu, kila siku nakuwa ni mwenye kuishi na huu utaratibu, wallahi utakuja kusema la tamdhi ila shahrin, wallahi hautopita mwezi utaona maajabu yake kwa uwezo wake Rahman. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, walakin qawlu min aqwali nabii sallallahu alayhi wasallam, shaki yashikamana nayo. Lakini kila unapokuwa ni mwenye kufanya utaratibu huu, kuwa ni mwenye kutia nia, lakini na kumweleza Allah tabaraka wa taala, unamwambia ya Rab, ninakuomba ya Rab, hapa nilipo nina masaibu moja mbili tatu, nakuomba unisaidie kwa utukufu wako na kwa rahma zako ya Rab. Wewe ya Allah ni kun fayakun, hili nina jambo linalonisibu katika maisha yangu na kitu ambacho kinachonisumbua, na kuomba unisaidie. Hakika utafanikiwa na utakuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Barakallahu fika wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.